Tuko na Oga Obinna quit the Kiss FM after one year. Yes, inasemekana imepatikana na utapata kwa Twitter jamaa ambayo alikuwa kwa Kiss TV, Kiss FM amequit after one year, anaitwa Obinna mwenyewe. Obinna mwenyewe ambaye amesoma hapa South C Session 3. Hapa karibu na garage moja hapa. Nilikuwa na shule hapa karibu na As petrol station. Hapo ndio Obinna mwenyewe amesomea hapo. Obinna, do you know the Obinna one, the Joker one? Amequit job ya Kiss FM. Kamene pia aliquit job ya Kiss FM akawachia Obinna. Obinna akakuwa na msichana mwingine hapo, sio inaita kwenda, si nimeenda. So Obinna amequit job aende akolewe, amequit job aende akaoe, kwa sababu hata quit job hapo anaenda kuolewa au kuoa, kwa sababu Kamene pia alienda kaolewa. So Obinna pia the next one to be in marriage or to be in marriage. Obinna amequit job aende akaoe au amequit job aende akolewe? Swali ni hiyo. Kwa sababu hiyo job watu wamequit, ni mtu aliquit hiyo job na hajaolewa au hajaoa, ni Kibe. Kibe ndiye hajaoa. Lakini kuna video ingine nitashoot hapo, nitakuletea video nimekupa Kibe. Nimepatia wewe bibi, niko na bibi moja hapo nataka kupostia hapo. Kitu fresh, kitu young. Na gani hiyo itakuwa nzuri na wewe. Sawa, Kibe mwenyewe. So hiyo ndio kitu tunauliza. Jamaa amequit job kwa sababu gani? Amevutwa kazi. Unajua anaweza sema amequit job na kumbe amevutwa kazi. Tunaweza sema jamaa amewacha job, kumbe yeye ndiye amevutwa kazi kwa sababu ametoka Kiss FM. Sasa tujui anaenda wapi, tajui what's the step. Anaita Obinna mwenyewe. He? So alienda harusi rafiki yake ambao alikuwa ni workmate wake, akafanya harusi, akakuja, akaquit job, akavutwa kazi. Hatujui. Wakenya wanajua ya kusema, Wakenya wanajua ya kunena. Swali mimi yangu ni haya, kwa sababu watu wote wametoka kwa Kiss FM ambao wamequit job, wameget marriage, wameolewa. So Obinna, utaenda kuoa au utaenda kuolewa? Mtu ambao umekataa kuolewa au kuoa ni mtu naita Kibe. Lakini Kibe nitamletea msichana, asijali. Anafika 40 years, anakaa kama Eritrea na Ethiopia. Unajua Eritrea na Ethiopia waowi haraka, unafika ma 40 years, ma 50 years. Eh? Ndio waoe, ndio wakuwa na family. So mwanaume kama huna family, so ukikufa utakumbushwa na nini? Sasa si udapu hata mtoto, hata dapu bibi. Kama uwezi oa, dapu hata bibi. Isemekana huyu ilikuwa wako, umezaa nao mtoto, au umedapu mtoto, sema huyu mtoto ulidapu kwa sababu ulikuwa na hivi hivi. Sasa uko 40 years, ukufe saa hii, utakumbushwa nini? Kwa YouTube ndio utakumbushwa? Vitu zingine tuongee ni ukweli. Hata wewe wakati unaambianga watu ukweli Kibe, wewe pia unafaa umwambiwe ukweli. Wewe utaoa lini? Wewe utakuwa na family lini? Au uko na family? Eh? So hiyo si topic ya Kibe, labda tuko na topic ya Obinna the man. So Obinna, what next? Next ni kwenda kukaoa, si ndio? Jakababa. Vikendi, bed gi dhako. Na usioe bibi na kuchapa. Usioe bibi na kukalia sabuni. Unajua wewe na tumbili, una kendo, wale wanakupiga. Na aibu bwana. Kama mjaka una kendo, bibi anakupiga. Bibi anakukalia ngumu na kuchapa maedi, ma side kick, ma upper kick, ma ball kick, ma straight punch, ma hook punch, Ma elbow, Roundhouse kick, Spinning side kick, back kick. Hizo zote unakula juu bibi anakuchapa. Juu umependa bibi ya nini? Na hizo mabibi wanawachapa pia. Ai. Figa hawana, unaenda kwa kikua na kuchapa. Figa hana, kitu yote hana. So bibi hata ukisema unachapa bibi iko na sura, iko na fegi, iko na kila kitu. Obinna, kidhi kendo sani, kidhi kendo dhako madhi chapi. Tumbili pia kodhi kendo, tumambe tumbili pia, kik odhi kendo dhako madhi chape. Dhako madhi goye. Dhako madhi nyone.
Ang'o rach kodu? So enda ukaoe ndio ukuwe na family. Usifike 40 years, 50 years hauna family. Kazi yako ni kwa YouTube, kwa TikTok, kwa Instagram. Hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi kabisa. Umeoa TikTok, umeoa Instagram, umeoa WhatsApp, umeoa Facebook, umeoa radio station, huku ndio umeoa? Hapana, enda kuwa na family. Kwa sababu gani? Wewe mama yako na baba yako kama wage wawana, wewe huko izaliwa. Wewe pia enda wao uzae Obinna mwingine. Akuja tujue Obinna mwingine ndio huyu. Hii mambo yenu kwa nyanya hapa Nairobi wacheni. Unaoa mabibi unawachapa hapa. Ukitaka kuoa rudi ushago. Kama kwenye ushago bibi imeisha, wasichana imeisha, vuka boda. Enda Uganda, enda Tanzania. Huko ndio sasa imebaki wasichana. Wakenya hapa masili queen wote. Mpaka makienyeji wote ni masili queen. Hawana kitu hapa kuoa hapa. Nairobi hapo siowe. Nairobi hapa ni kuchumbana biashara. Hapa kaswende imejaa, kisonono imejaa, HIV imejaa, con women imejaa. Unanipata? Maslay queen imejaa. Wote wamejaa hapa Nairobi. Makeup hizi Nairobi wote unaona hapa ni makeup. Hao wanawake mnaona Nairobi hapa Obinna, hao ni madisplayer. Hao ni ile ukiuza kitu kwa duka unaweka display pale. Hao ni madisplay. So ukitaka original unarudi Ocha. Display unajua nakuonyesha kila kitu bila hiyo simu iko ndani nini umeshaona. Ndio hao wanawake unaoa Nairobi hapa. Wanawachapa hapa. Yaani Obinna unachapa na mwanamke. Kwani mwili yako ni ya kuchapwa na mwanamke? Hmm? Afadhali tumbili. Unachapwa na mwanamke aje? Yaani mwanamke anaanza kuchapa aje? Kwani umefikana wapi mpaka unachapwa? Kwani umefungwa hapo? Kwani sister yako akuchape? Kwani mama yako akuchape? Kwani auntie yako akuchape? Unachapwa aje na mwanamke? Na unakubali aje kuchapwa na mwanamke? Na unakubali aje kukaliwa sabuni na mwanamke? Hey, hey, hey. Kwani hujui style ya Wajaluo unachapa na wanawake? Obinna kwa ile nyumba yako, acha nikufundishe, mwanamke akikuletea noma, unatoa viti, unaweka kando, unaweka maji na sabuni Omo kwa ndoo, unakoroga, unamwaga hapo kwa hiyo simiti. Alafu hapo sana ng'ang'ana. Unamchapa mzuri, akikimbia hivi anaanguka chini, unamkalia, unamgonga ya. Mwagia sabuni hapa, teleza.